Ushabiki wa soka sio kwa watu wazima tu ndio wanaoumia, bali hata watoto pia wanaumizwa sana na matokeo ambayo timu zao inapata baada ya kupoteza au kupata sare, lakini vile vile wanafurahishwa baada ya kupata matokeo mazuri, yani ni ushindi aidha wa goli ngapi whatever. Lakini kutoka kwa bwana mdogo Darragh Gordon, huyu ni bwana mdogo ambaye ameushangaza ulimwengu na sasa hivi ana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuandika barua nzito yenye ujumbe mzito kwa kocha wa Liverpool Jurgen Klopp kuhusiana na ubingwa wa Liverpool. Je, unataka kufahamu barua hii iliandikwaje na chanzo chake kilikuwa ni nini kutoka kwa bwana mdogo Darragh Gordon? Karibu kwenye Sports Updates ili uweze kufahamu zaidi ujumbe huu mzito kutoka kwa Jurgen Klopp. Lakini Jurgen Klopp naye ameujibu ujumbe huu na akifurahishwa sana na mtoto huyu. Sports Updates ya SamMisago TV, mimi naitwa Ed Mola. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi ya kimichezo. Kutoka nchini Uingereza, bwana mdogo Darragh Gordon, siku ambao walikuwa shule walipewa assignment na mwalimu wao ya kuandika barua, lakini moja kati ya watoto ambao waliushangaza ulimwengu na mitandao mbalimbali ya kijamii kumposti mtoto huyu hapa ambaye ni shabiki wa Manchester United. Na inabidi ufahamu kwamba Liverpool na Manchester United ni mahasimu pia wakubwa sana. Wanasema bora Man City aendelee kuchukua kombe, lakini sio Liverpool kuendelea kuchukua kombe. Sasa bwana mdogo huyu, wakati wenzake wanaandika barua za ushabiki kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisoka, Darragh Gordon aliandika moja kwa moja barua kumfikia Jurgen Klopp na kumtaarifu kwamba aache kushinda mechi zinazofuata, ikiwezekana asiwe bingwa wa Epl kwa msimu huu 2019-2020. Na katika barua hiyo ni miongoni mwa maneno ambayo amezungumzwa na kijana huyu Darragh Gordon ni kwamba amemwambia Jurgen Klopp, kama ukifanikiwa kucheza mechi 9 zijazo na ukashinda, basi utaweka rekodi kubwa zaidi duniani na katika ligi ya Epl, ukizingatia kwamba tukio hili sisi kama mashabiki wa Manchester hatulipendi. Dogo ameonekana kuumizwa sana na matokeo ambayo wanayapata Liverpool. Ni kijana mwenye umri mdogo sana, umri wa miaka 10, lakini ameonekana kuguswa zaidi na matokeo ambayo wanayapata Liverpool, ukizingatia kwamba Manchester United sasa hivi hawana matokeo mazuri, na tunaona kwenye michuano ya Europa League, hata michuano mikubwa barani Ulaya, Champions League hawapo. Lakini baba yake mzazi Darragh Gordon aliiambia BBC kwamba hii ilikuwa ni assignment ambayo amepewa na walimu huko shule. Lakini baada ya wenzake kuandika barua ya ushabiki, yeye akaandika barua ambayo ilikuwa ina maelezo ambayo yalikuwa yapo serious zaidi kumfikia Jurgen Klopp. Na barua ile moja kwa moja ilimfikia Jurgen Klopp, lakini Jurgen Klopp baada ya kusoma barua ile aliicheka sana na baadaye kusema kwamba nimeupata ujumbe wako. Alimjibu yule kijana Darragh Gordon kwamba nimeupata ujumbe wako, lakini Liverpool haiwezi kufanya hivyo kwa msimu huu 2019-2020, tutakuwa mabingwa tu hata iweje. Lakini yote hayo Jurgen Klopp amemjibu, lakini amefurahishwa sana kwa kijana huyu kumwambia tukio kama hili, kwa sababu ameonekana kuumizwa sana na matokeo ambayo anayapata. Miaka 10 tayari soka limemuingia kwenye damu na timu yake ikipoteza matokeo anaumia. Je, akifika umri wa miaka 18 kwa Manchester United tunayoitazama sasa hivi, kama ikiwa inaendelea kupoteza, atakuwa katika mtazamo upi kijana huyu Darragh Gordon? Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kijana huyu ambaye ameandika ujumbe mzito kwa Jurgen Klopp. Na hii ni tofauti imekuja baada ya misimu kadha wa kadha kushuhudia mambo kama haya. Sasa kijana huyu amekuja na utofauti kwa sababu Liverpool ni moja kati ya timu ambazo zina asilimia kubwa ya kutangazwa kuwa bingwa kabla hata ligi ya Epl haijakamilika. Nimekusanua kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, pusha kutosha kutoka kwa wenetu MBet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutumia hata bando la MB ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. Make sure tu unapakua app ya MBet ili kuweza kuwa bingwa na kubeti bila mipaka. MBet ni nyumba ya mabingwa. See you next time.